Jeshi la Korea Kusini lilisema lilivamia ndege za kivita wakati ndege mbili za kivita za China na sita za Russia zikiingia katika eneo lake la ulinzi wa anga siku ya Jumatano. Ndege mbili mali ya China aina ya H-6 ziliingia mara kwa mara na kuondoka katika eneo la ulinzi wa ndege la Korea maarufu kama Cadiz, iliyo karibu na pwani ya kusini na kaskazini mashariki mwa Korea Kusini. Kuanzia saa 11 na dakika 50 alfajiri, wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Seoul walisema ziliingia tena katika eneo hilo saa chache baadaye kutoka bahari ya Japan, inayojulikana huko Korea Kusini kama bahari ya Mashariki, pamoja na ndege za kivita za Russia zikiwemo Tu-95 bombers na Su-35 fighters jets, na kuondoka baada dakika 18 katika Cadiz. JCS ilisema, jeshi letu lilituma ndege za kivita za jeshi la anga kabla ya ndege ya China na Russia kuingia Cadiz kutekeleza hatua za kimbinu za kujiandaa kwa dharura inayoweza kutokea, JCS ilisema katika taarifa yake. Hata hivyo, ndege hizo hazikukiuka masharti ya anga ya Korea Kusini, ilisema. Eneo la ulinzi wa anga ni eneo ambalo nchi zinadai kwamba ndege za kigeni zichukue hatua maalumu ili kujitambulisha. Hata hivyo, hakuna sheria za kimataifa zinazosimamia maeneo ya ulinzi wa anga. Moscow haitambui eneo la ulinzi wa anga la Korea. Beijing ilisema eneo hilo sio anga la ardhi na nchi zote zinapaswa kufurahia uhuru wa kutembea huko.